Hey, mambo vipi? Justin Shedi here. Nina kitu kizuri sana cha kuanza nacho siku ya leo kwa sababu is an amazing journey naanza. Na kama mnavyofahamu, Justin nishakuwa mtu mzima sasa. So nahitaji wife wa kuishi nami. So katika huo mchakato, you can't imagine guys, leo ndo naenda kuonana na baba mkwe. Can you feel the pressure ya kuonana na baba mkwe? And I never done that before, kwa hiyo nadhani leo itakuwa ni great experience and uzuri ni kwamba nitawachukua guys mpaka kwenye experience nzima. I'm not sure kama nitaweza kushoot nikiwa naye, lakini nitaonyesha process nzima from now mpaka siku ambayo nachukua jiko na kuliweka ndani. So I guess mtaendelea kupata updates kupitia hii channel. Na sasa hivi nimetoka mkesha, so I'm going to have a quick nap, then nikiamka naanza harakati za kwenda. Lakini kama nilivyoahidi guys, kila kitu kitakuja kwenye channel hii, so you better subscribe na uniandikie kwenye comment kama unaangalia kutokea wapi ili nijue natumia lugha zipi. And if you don't understand Swahili then just comment down below ili niweke angalau subtitles. So see you guys. So nimefika home na challenge ya kwanza ni kwamba nguo nilizopanga kuvaa zote zilifuliwa na inaonekana mvua imepita, zimeloa mpaka hivi sasa. So I don't know kama mpaka saa 5 6 itakuwa zimekauka muda naondoka, lakini that's the current situation. Sijui nifanyaje, naenda kuonana na baba mkwe and then nguo zimeloa. Na ubaya ni kwamba nguo zote zilifuliwa ambazo naweza nikavaa casual. Otherwise nianze kuchomekea mkanda nje au nivae suti. Najua hili la baba mkwe atasema kijana kweli unaoa. So guys, acha nikalale kwanza, nahisi jua litapita kwa sababu naona kuna jua kidogo. So nitakupa updates what's going on. Sasa hivi ni saa 1 asubuhi. Kwa nadhani zitakauka. What do you think? Ishawahi kutokea kwamba unataka kwenda sehemu na nguo zimeloa? Let me know kwenye comment down below. So mambo vipi guys? Sasa hivi ni saa 5 kama dakika 40 na hivi ndio nimetoka kuamka. I say I feel like nimechelewa kwa sababu nataka nikanyoe kidogo, muonekano mzuri unavyoenda kuonana na baba mkwe, but I think nitawahi. So right now nataka nikamuone kinyozi kidogo, ninyoe nijiweke vizuri, lakini nisipomuona nitaenda kama nilivyo. No pressure, no pressure guys. Lakini pia naenda kwa kinyozi wangu, lakini kiukweli sometimes na pressure kwa sababu kinyozi wangu huwaga na mambo mengi, anaweza akakukosea akakuchonga ndani. Niambie kwenye comment, ushawahi kuwa na siku muhimu alafu kinyozi au msusi au mtu wa nywele akakukosea? Niambie ilikuwaje. So right now nataka nikampe, yani nanyoa juu juu sana kwa sababu ili hata kama akinikosea iwezekane kurekebisha, kwa sababu akisha kukosea nywele ndo basi tena mpaka ziote, and sometimes anapojaribu kurekebisha ndo anazidi kukukosea zaidi. So let me see, tuone itakavyokuwa. So nishanyoa, how do I look guys? Naonekana vipi eh? I'm glad kwamba jamaa ameninyoa haraka sana, as you can see. Sijataka kunyoa style sana, unajua sihitaji kucomplicate, lakini just a simple shade na mambo yanaenda sawa. Niambie kwenye comment naonekana vipi? How do I look? Na nanyoa sehemu ya kawaida tu sababu I don't think kunyoa barbershop au sehemu ghali ndio inamaanisha ubora wa kunyolewa. Sometimes ishai kwenda sehemu, unajua mimi nikishamwamini mtu wa kunyoa ndo nanyoa hapo hapo always. So ngoja niende nyumbani na kwenda kujiandaa sasa hivi. Hey, what's up guys? Sasa hivi niko ready na najiandaa kutoka and I just wore a very simple shirt yangu ya pink na black trouser kwa sababu sijataka kucomplicate vitu, lakini pia I wanted to be casual as possible, lakini pia sio casual sana, unajua just ni katikati hapo. Kwa hiyo sasa hivi ndo natoka and actually ni saa 7 and probably nimeshachelewa, so inabidi niondoke haraka haraka. So nitakuwa nikionyesha kinachoendelea. I know many of you guys mnataka kujua huyu mrembo ni nani, naenda kuonana na baba yake, details kuhusiana na mrembo mwenyewe I think itakuja kwenye video zinazofuatia. Kwa hiyo if you wanna know ni nani huyu ambaye Naenda kwao kuonekana for the first time, basi niambie kwenye comment down below. Maybe naweza nikakupatia, maybe you can guess, maybe you huwezi kuguess, lakini kila detail itakujia hapa hatua kwa hatua mpaka siku ambayo nitamuonyesha hapa, so be ready and stay tuned. So guys, nimeshafika. Siwezi kutaja location, lakini wanaojua Dar wanaweza kuwa wanajua ni eneo gani. And naelekea. Ukubwa zaidi nimeshakutana na mrembo mwenyewe ambaye ananipeleka kwa baba yake. Kwa can you feel the feeling? Tunaendelea kwenda kama mnavyomuona mrembo ananipitisha njia ambazo ni shortcut, lakini shortcut zina gharama zake. Kwa hiyo bado tunaendelea guys. Hizi ni shortcut tu, usiogope. Ni hapa kanisani guys, tumefika na tushafika na baada ya sekunde chache naingia. Kwa hiyo maombi yenu tafadhali. Basi nawaaga, bye bye. Hey, mambo vipi guys? Baada ya mazungumzo kama ya masaa imefika lisali moja hivi, nimepata kuzungumza. Naweza nikatumia neno baba mkwe au baba mkwe mtarajiwa. Imekuwa amazing na kuna mengi sana tumeongea. I guess you guys mtafurahia kitu kitakachofuata. And for now nimekaa sehemu napata Pepsi ambayo inashuka taratibu, eh? Kwa hiyo kwa video leo nadhani naweza tukaishia hapa, au maybe naweza nika shoot na vitu ninavyoenda nyumbani, lakini nipe experience yako hapo chini. Je, kama ushai kwenda kuonana na baba mkwe au mama mkwe, give me your experience kwenye comment down below. Na kama nilivyokuambia kuna video nyingi sana zinakuja kuhusiana na mchakato. Leo ndo first time process imeanza, kama nilivyosema Justin Shedi naoa. Kwa hiyo mchakato umeanza na nitapost kila hatua, kila video utapata experience. Hata kama wewe hujaoa, hujawahi kwenda, utapata experience. Guys, na nadhani kama utakuwa umeangalia hizi videos utakuwa umemwona mrembo pembeni, na most of you get, najua unatamani kumjua ni nani huyu ambaye naweza kumuita wife to be. Kwa kama unahitaji kujua information hiyo, kutakuwa na video ambayo nitamuonyesha wazi and mtapata kufahamu shemeji wa taifa. Endelea kufuatilia channel hii hapa. Please guys, kuna mengi mazuri sana. If you wanna know about love, relationship, mpaka marriage, nitakupa story tulikutana vipi, nitakupa story namfahamu vipi, tunaishije, yani yeye anafahamu nini kuhusu mimi, mimi nafahamu nini kuhusu yeye, and kila kitu. Umeona, nitakupa na videos ambazo tulionana onana matukio zamani ambazo sikuweza kuzipost kwa sababu ilikuwa ni exclusive. Kwa hiyo if you wanna know about this girl, subscribe hapo chini bana. Eh? Tukutane tena.